Mimi pengine nikiwa na mahusiano mazuri sana na wafanyakazi wenzangu ama bosi wangu, tunaenda namna gani katika kilele cha mafanikio especially ya kiuchumi?
Yes, ni jambo zuri sana, alafu ni swali zuri pia, kwa sababu tukiimarisha mahusiano yetu hasa kama sisi watumishi, itatufanya tufanye kwa ufanisi mkubwa sana.
Mm.
Na anazungumzia mahusiano hayo tutayaboresha kwa njia zipi?
Mm.
Ni bora tukajua kwanza njia moja au kiungo kikuu cha mahusiano aina zote kuboresheka kwake inategemeana na jambo moja kubwa, ni mawasiliano mazuri, good communication.
Mm. Mm.
Mawasiliano yenye weledi, una uweledi wa kuwasiliana na mwenzako. Yes, kama unazungumza vizuri, mwenzako unamsikiliza ili umuelewe, sio unamsikiliza ili umjibu. Utakuwa unasema umuelewe, sio ili umjibu.
Unamsikiliza ili umwelewe. Okay.
Maanake una good listening skills, una usikivu wenye weledi au usikivu uliotukuka.
Mm. Mm.
Yes. Mtu anayezungumza jambo lake ukamsikiliza kwa lengo la kumuelewa message yake ya ndani. Kuna muda mwingine mtu anazungumza lakini message yake haijakuwa hujaielewa, unasikia sauti tu, umemsikia lakini hujamsikiliza.
Mm.
Kwa hiyo uweza ukamsikiliza mtu ukasikia message hata kama hujaiwasilisha, ipo ndani ya nafsi yake. Yes, kwa kuwa umekuwa makini, unamwangalia, unaangalia ilivyo mwili wake na body language yake ilivyo na tonation pia, sauti yake aliyoitoa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukizungumzia mahusiano yote ile ende sawa, tuangalie mambo yafuatayo.
Mm.
Kwanza tupate ujuzi wa namna ya kusikiliza.
Okay. Listening skills.
Sikiliza, sikiliza ili uelewe. Kuna mtu anakuja anawasilisha jambo lake, usijump into conclusion, usirukie. Lakini usifanye unalijua anataka kuongea nini. Mwache amalize. Alafu pia mpige swali la pili, ulikuwa unamaanisha hivi au sio?
Mm.
Au nakuelewa vibaya?
Mm.
Yaani pata understand, yani pata ile message ya ndani. Ukishaipata anakuona kwanza umemheshimu. Umeuliza mara mbili mbili, maana yake unataka uelewe zaidi. Kwa hiyo wewe ni mtu bora kwangu mimi, unanisikiliza.
Good morning. Habari za asubuhi.